Mbeleni.
Unajua kuna mwingine anaweza kanajiuliza ilikuwaje offside au ni kwa nini offside.
Yeah.
Unajua wakati inapigwa cross kutoka upande wa kule, I think alikuwa ni Shomari Kapombe anapiga ile cross.
Shomari.
Bernard Morrison pamoja na Louis Miquissone wote walikuwa wako onside. Umeelewa? Wote walikuwa wako onside. Ule mpira ungetoka moja kwa moja kwa Kapombe ukamfikia Miquissone, Miquissone angekuwa yuko onside. Lakini kitendo cha Bernard Morrison kuja kuugusa pale katikati, tunahesabu kwamba mpira haujatoka tena kwa Shomari Kapombe.
Na ndio maana assist sio ya Shomari.
Assist sio Shomari.
Pasi ya mwisho imetoka kwa Bernard Morrison.
Inakuwa kwa Bernard Morrison. Kwa Bernard, wakati Bernard Morrison anaupiga kichwa, anaunod ule mpira kwa kichwa, ndiye alimfanya Miquissone wakati huo kashavuka ule ukuta. Kwa hiyo tayari mpira unahesabika umetoka kwa Miquissone na sio kwa Kapombe. Kwa wakati mpira unatoka kwa Bernard Morrison, Miquissone tayari alishakuwa yuko mbele. Kwa hiyo na ndio maana inakuja offside pale. Mwingine anaweza akakuletea ile picha ya awali wakati Shomari anapiga cross. Yes, pale hapakuwa na offside. Lakini offside inakuja baada ya Bernard Morrison kuugusa ule mpira pale, na kitendo cha yeye kuugusa wakati tayari Miquissone kaishaenda mbele akianticipate ile cross ya mwanzo ndo kinamfanya kwamba yeye anaonekana anakuwa yuko kwenye offside.
Sawa, of course, Kawamba amegusia excuse nzuri kabisa kwa marefari sasa hivi, na akikwambia hiyo uwezo ukambishia. Wazungu wana VAR, sisi hatuna. Yaani wao waliona kuna maamuzi mengine kibinadamu yanaweza akakupita, lakini kuna mengine unaweza ukayaona kwa macho, lakini kuna yale ambayo unayaona ni ya wazi pengine. Hayo hayatakiwi kukuwa na excuse yote.
Haihitaji VAR.
Hatutakiwi kukaa hapa kuwatetea waamuzi. Lakini kwa yale ambayo tunaona ni ya kibinadamu, unaona it was very close. Wanakuambia ndani ya sekunde ama hata nukta tukio linatokea. Na ni vigumu wakati mwingine kwa referee kufanya.
Labda Ahmed, mimi niongezee kitu hapo. Unajua ukiwa uwanjani, sisi ambao tunaenda uwanjani mara zote, ile atmosphere uwanjani, matukio, mpira unavyochezwa, kasi, vitu vingi vina happen kwa haraka.
Haraka, ndio.
Kwa sababu mijadala hii ukishatoka uwanjani unaikuta kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii ndio imepamba moto. Lakini ukiwa uwanjani pale, mfano goli la Mugalu lilokataliwa. Mimi nilijua ni offside. Kwa sababu nilikuwa uwanjani kwa sababu refa ashapuliza.
Kwa hiyo ulikuwa uwanjani pale.
Na sijui kilichotokea, yani ni tata, mtu ameweka, watu tunaona offside.
Kwa sababu upati faida ya kuona marudio ya picha.
Na goli pia ambalo limekubaliwa ambalo linaonekana offside. Pia mimi niona goli halali.
Onside kabisa.
Umeona? Lakini uko uwanjani. Labda kwa dakika, kwa sekunde kadhaa tuvae viatu vya line 2.
Yeah.
Uko uwanjani, mechi na pressure kama ya Simba, maana walikuwa wanashambulia kweli kweli. Sawa? Alafu kuna goli la halali umelikataa. Dakika ya 95. Alafu kuna goli limefungwa ambalo nalo ni 50-50, hujui ni halali au sio halali.
ama sio halali.
Kwa sababu goli la halali au sio halali lilikuwa lile la kwanza, nalo lilikuwa ni 50-50.
Yeah.
Umekataa. Ya pili ni 50-50 nayo. Unakubali, unakataa. Tayari ushaimbwa refa, tayari kila pressure kwa mashabiki na kila kitu. Kwa hiyo ni tafiti namna gani ya kuwasaidia hawa waamuzi. Hapo hiyo ndio
Na hata sisi tuangalie pia sehemu za kulalamika. Kuna matukio ambayo sio ya kulalamika, kumlalamikia mwamuzi kwa maana ya makosa ambayo yametokea uwanjani. Tufikirie pia na upande wake wakati mwingine. Hana msaidizi wowote wa technology, sio?
Yeah, of course hana usaidizi wa technology. Na ndo sababu kubwa sana mimi sipendi kwenda uwanjani, napenda kuangalia mpira kwenye TV. Yaani nipate advantage ya replay, yeah, nipate advantage ya replay.
Ili ufuatilie moja baada ya
Sasa unajua waamuzi wanavyofanya mafunzo yao hawatumii VAR kwenye mafunzo yao.
Yeah.
Wanafundishwa kwamba hivi vitu vinatokea in real action kwa haraka zaidi, umakini unahitajika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vyote vipo ndani ya mafunzo yao. Kwa hiyo kukosea, kwanza tunasema kwamba wako against mafunzo yao, wamekosea. Ili liwe kosa lazima uende tofauti na mafunzo yalivyo. Kwa hiyo kuna circumstances zingine ndo tunasema kwamba unarudi kuona kwamba sawa tunakakosea, lakini katika hali ya kibinadamu kile kitu kimetokea katika hali ya haraka sana.
Yes.
Unajua ni split second mpira ulivyotoka kwa Morrison na kumfikia Miquissone. Unaweza ukahisi ni cross moja ya Shomari ndio imefika mpaka kule mwisho, lakini haimaanishi kwamba mwamuzi hakukosea. Kukosea kakosea, lakini ndo kama nasema kuna yale mengine ambayo ni ya wazi kabisa ambayo tunasema yale tuna haki ya kulaumu kwa 100%. Alafu kuna kama hili unaweza kusema ni kama kosa la kibinadamu labda, lakini bado linasimama kuwa, tukisema la kibinadamu maana yake unamuondolea kosa. Tunasema kakosea of course. Mimi sitaki kuichukua sana sababu ya Anwar Binde kwamba uko uwanjani, atmosphere, ushaimbwa, ushafanya. What if ile goli lingekuwa la Prison? Ungeweza kusema ni goli na Simba anahitaji matokeo kwa wakati kama ule. Ni rahisi kabisa ungesema hapana.
Lakini pia sitaki kusema kwa sababu ni Simba limekuwa ni goli.
Yeah.
No, isipokuwa ni kwamba tunahitaji kuongeza umakini kwa kiasi kikubwa, lakini kwa kile kilichotokea jana, that is offside, clear offside, hatuwezi kukataa. Lakini ilikuwa ni very fast.
Ilikuwa haraka sana.
Yeah, sisi wenyewe tumeona picha marejeo ndio tumekuja kudiscuss.
Na umesema kitu kizuri sana, wewe ulikuwa uwanjani lakini haujaona.
Yeah.
Na tunajivunia sasa hivi kuwa na teknolojia. Tunaona mpira kwenye TV.
Yeah.
Nyuma walikuwa ni mpira kwenye TV. Naamini makosa yalikuwa yanafanyika ya waamuzi wakati huo.
Yeah.
So yameanza sasa hivi. Unajua watu sasa hivi wanasema waamuzi wa sasa hivi wanazingua. Ulikuwa unauona mpira wakati ya uonyesho.
Na kuna siku tulikuwa na
Yalikuwepo matukio haya.
Yeah.
mjadala kama huu, tukafika conclusion kwamba tena ulikuwa wewe nadhani kwamba Azam TV unaweza kuweka screen pale.
Yeah.
Sio wako live. Sekunde ngapi zinachukua kwenda kufanya replay?
Inawezekana.
Inawezekana, yani sisi wenyewe tukainvent VAR yetu. Sio kila kitu lazima tu import technology kutoka.
Yeah.
Tuangalie mazingira yetu, tuangalie tunajiongeza vipi.
Inawezekana kabisa.
Issue itakuwa ni kupata zile angles.
Inawezekana.
Unajua ili VAR iwepo unapaswa kuona kwenye many angles. VAR tusiangalie tu kwa mantiki ya kwamba kwenye magoli, kwenye offside.
Yeah.
Kuna incidents za foul zile. Kuna incidents za kushika. Umeelewa? Zile zitaamuliwa vipi?
Alafu
Lazima tupate angles tofauti tofauti.
Ya
Sawa.
Angles zilizopungua
na nchi yetu
kuona kile ambacho
5 6.
Anuari, nchi yetu VAR inaweza kafanya kazi kwa Mkapa tu.
kimetokea.
Lakini sikiza, unajua nyie mmeenda kwenye VAR mbali sana kwenye masuala ya vipimo na nini.
Labda.
Kuna yale matukio wewe umekaa nyumbani unaliona, si ndio?
Kwa ya
Mwamuzi
Yaani ya
okay.
kakosea, na ndo picha ambayo mwamuzi ataonyeshwa naye
mnaweza
Na
ataona
mkaamua tu VAR
akabadili.
akajirekebisha.
inadili na offside tu.
Yes.
Yaani sisi tunadili na offside peke yake.
Acheni na masuala ya vipimo, sijui kazidi goti, sijui nini. Kuna matukio ambayo very obvious linaonekana.
Of course nakuelewa.
Yaani mtu anasimama kama imamu.
Aisee Zai, hebu leta hicho kidubwasha niskani nikulipe kabisa bili yako.
Hii hapa Jofu, hope umeenjoy chakula lakini.
Msosi ulikuwa poa mpaka nimekuongezea na cha